إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. عباد الله، katika fadhila na rehma nyingi Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa nazo kwa waja wake, amewawekea misimu ya kheri ambayo wakifanya amali njema huwalipa zaidi, na kuwawekea misimu ya kheri ili wajiepushe na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika kitabu chake: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra yawma khalaqa as-samawati wal ard. Idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi haya 12 kuna miezi minne mitakatifu. Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi haya mitakatifu akaamrisha amri na kuwakataza waja wake kutokamana na kujidhulumu nafsi zao. Dhalika ad-dinul qayyim, hii ndiyo dini iliyo bora. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu katika miezi yote ya mwaka na zaidi katika hii miezi minne. Allah subhanahu wa ta'ala asisitiza kuwa watu wasijidhulumu nafsi zao kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a al-asaf ash-shadid, tuko wengi ambao hatuna habari na miezi ambayo Waislamu watakikana kuifuata. Lau kama utamuuliza Muislamu leo tarehe katika miezi ambayo sio ya Kiislamu, basi wengi wetu utawapata tarehe kama zile wamezihifadhi, bali na wamehifadhi majina ya miezi yote. Lakini yule yule lau kama utamuuliza miezi ambayo Waislamu wayatumia, miezi ya mwaka wa Hijria, utampata mtu kama yule pengine hawezi kuorodhesha majina ya miezi kama yale.
Na baya zaidi ni kutofahamu kuwa yuko katika miezi ambayo ni mitakatifu, akawa amevama katika maasi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi kama hii amewakataza watu zaidi wasijidhulumu nafsi zao. An Abi Bakrah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwaka umezunguka na kurudi kama vile alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka una miezi 12, na mwaka unaokusudiwa hapa ni mwaka ambao hutizamwa mwezi. Minha arba'atun hurum, katika miezi haya 12 kuna minne ambayo ni mitakatifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaorodhesha. Thalathatun mutawaliyat, kuna miezi mitatu inayofuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Mwezi wa Dhulqa'da ambao ni mwezi wa 11 katika tarehe ya Hijria, na mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12, wal Muharram, na mwezi wa Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu, mwezi ambao tuko ndani yake sasa. Wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, والحديث رواه البخاري ومسلم. Na mwezi wa Rajab ambao uko baina ya Jumada na Sha'ban, huu mwezi wa Muharram ambao tuko ndani yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza fadhila yake kubwa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahru Allah al-Muharram. Bora wa saumu baada ya mwezi wa Ramadhani ambao ni faradhi ni mwezi wa Allah, akaunasibisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa mwezi huu ambao tuko ndani yake, shahrullahi al-Muharram. Wa afdalu as-salati ba'da al-fariida salatu al-layl, rawahu al-Imam Muslim. Na bora wa sala baada ya sala ya faradhi ni sala ya usiku. Kwa hiyo wale wanaofunga saumu za sunna wako katika mwezi ambao ni fadhila kubwa kukithirisha saumu za sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza na kusema bora wa saumu baada ya saumu ya faradhi ya Ramadhani ni mwezi huu wa Muharram. Fa Allah Allah ya ma'shar almuslimin, tukithirishe ibada ya saumu za sunna katika mwezi kama huu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha ubora wa saumu za sunna katika mwezi wa Muharram kuwa ni bora zaidi kuliko miezi yoyote mingine ambayo sio mwezi wa Ramadhan. Na katika huu mwezi wa Muharram Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha siku moja ambayo somu yake ina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله، رواه مسلم والترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika kueleza fadhila ya kufunga mwezi wa Ashura ambao ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, akasema sallallahu alaihi wasallam, kufunga siku ya Ashura mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala natarajia atamsamehe mwenye kufunga somo kama hii madhambi ya mwaka mzima uliopita. Na madhambi yanayokusudiwa hapa ni saghairu dhunub, ama madhambi makubwa ni wajibu juu ya Muislamu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kikweli. Kwa hivyo anayetaka fadhila hii kubwa ajibidiishe katika tarehe 10 ya mwezi huu, afunge siku ya Ashura ili asikose fadhila kama hii aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ihtimam tofauti na siku kama hii. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: ma ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghayrihi illa hadha al-yawm, يوم عاشوراء، وهذا الشهر يعني شهر رمضان. رواه الإمام البخاري. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sema, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiandaa kwa ajili ya saum. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisubiri kwa hamu na kujiandaa kufunga siku ya Ashura. Kadhalika na huu mwezi, bimaana mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Masiku haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kuyafunga. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akaeleza tena ubora katika kufunga siku ya Ashura. Faqala radhiyallahu anhuma: lamma sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Ashura wa amara bisiyami, alipofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura na kuamrisha masahaba waifunge, amri ya kupendekeza, masahaba wakamwambia, qalu ya Rasulullah, innahu yawmun tu'azzimuhu alyahud wan-nasara, hii ni siku ambayo waiadhimisha mayahudi na manasara. Ibadallah, tizameni namna gani masahaba walikuwa hawapendi kujifananisha na mayahudi na manasara, mpaka katika hii ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha kuifunga, amri ya kupendekezwa, wakamwambia ya Rasulullah, ni siku ambayo mayahudi na manasara huiadhimisha, kwa hivyo sisi kuifunga siku kama ile itakuwa tuadhimisha kama mayahudi na manasara. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha kana al-aam al-muqbil sumna at-tasi' insha Allah, mwaka utakaokuja insha Allah tutafunga siku ya 9 na ya 10 ili kuwakhalifu mayahudi na manasara. Na huu ni ukamilifu zaidi kuwa Muislamu anayetaka kuifunga siku ya Ashura atangulize na kufunga siku ya 9 ili kuwakhalifu mayahudi na manasara. Qala Ibn Abbas: falam yati al-aam al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rawahu al-Imam Muslim. Mwaka unaokuja haukufika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikiwa na mauti kabla ya kufunga tarehe 9 ya mwezi huu. Ingawa alikuwa na azma Mtume sallallahu alaihi ya kufunga, kwa hivyo ikawa ni sunna inayopendekezwa kuwa Muislamu anayetaka kufunga Ashura atangulize siku ya 9 kisha ndiyo ya 10. Subhanaka Allahumma bihamdik,